Tulikuwa tunasikilizana nini? Tulisikilizana kama ni facture ya wale wa mercenaires wa Rwanda, wa Burundi, wa exploiter pendant 15 ans, sababu wanasaidia kazi ya sisi kukamata nchi. Lakini chose drôle, naenda kukuta wakati tuko muvita mulipiller systématiquement nchi, na wakati mnapiller nchi nabakia maskini, na izine yote hakuna tena, ingine abiko nchi nabakia maskini. Donc mercenaire akwaka napiller nchi, anachungaka wamulipe. Kwa hiyo mmekusha jilipa wenyewe, mimi sina kitu tena nitawapa. Tena mwa ese ile ndio majibu Kabila aliwajibu, wakakuwa complètement déçu, complètement déçu. Ndio maana mliona wakaanza kutafuta mbinu wamuue Kabila. Kama Kabila alituma watu huku kutafuta wao wa donc ba mai mai na wengine bado msaidie kule, ndio pale anatuma wa Hermoso na wengine wanakuja huku kutafuta namna gani ya kupata watu wataenda kusécuriser kule. Bakaenda, na baada ya kwenda akatafuta pale ba ex-FAZ, donc armée ya Mobutu wenye walikimbilia mu manchi jirani kama vile Brazzaville, walikimbilia Angola, walikimbilia ma Centrafrique, akawaita mkuje tujenge jeshi la Kongo. Wakakuja akawapeleka kuma centre de formation bapati idéologie pale pale Kitona. Wakati aliwapeleka Kitona, kule Kitona walifanya 6 mois wanapata formation kule. Lakini cha ajabu wakati walitoka akawapeleka katika nchi yote, tukaanza kuona wasoda wa Wakongomani kuliko kuona wasoda wa wale wa Wanyarwanda. Wakakuja huku kote, wakakuja fasi nyingi, Goma, wapi na wapi. Sasa Kabila akadéclarer kusema kwamba wageni wote wanapaswa warudie kwao. Ndio vile alisema Wanyarwanda wote, wa Burundi wote na wa Uganda wote, kila watu wafunge mirago warudie kwao.
Kwao
Na wakati alisema ile neno ikaharibu mambo, watu wote walitoka. Mimi napenda kuwauliza kama wao Mkongomani, akusema Munyamulenge aende, akusema vipi na akutaja mtu, lakini alisema Banyarwanda wote bafanye nini? Baende.
baende
Azarias alifunga mizigo alienda. Bizi Makarangwata alifunga mizigo akaenda. Wengine wakafunga mizigo akaenda. Wote wakaenda. Hey. Unaona? Basi ikaonyesha kwamba ni wageni wanakwenda kwao.
ni wageni
Wakajiendea wenyewe. Na wakati walikwenda kule, lakini kufika kule wakaingiza siasa Goma, hapa Goma hapa wakaingiza siasa. Kabila iko na ubaguzi. Kabila iko na ubaguzi. Kabila anakwenda kupatia watu kwanza dolari 100 analipa mwe basoda. Lakini sisi tulikuwa tunapanga dolari 400 kwa soda moja. Zile 300 ziko naenda wapi? Iko na baiba franga zenu. Sisi kama tunakamata pouvoir tutawapa zile franga. Ya pili, Kabila iko na ubaguzi. Iko nakamata banduku yake ndio anapatia mafonction yote, madépartement yote. Makabila ingine hakuna. Kwa ile deux raisons tulancer opération kupya kufukuza Kabila. Banakwenda kuunda kitu chenye inaitwa RCD pamoja na waondekane na ba mzee nani ile toka Dar es Salaam, mwalimu Wamba dia Wamba na wengine hali na ba Arthur Z'ahidi Ngoma. Tupige tena ule bwana. Bakafanya opération retour kwanza kupiga na ba Kongomani betu benye bana akili ndio bana batusi banatuitaka jina moya kuhivi visoda vya FARDC banavitaka bichuchu.
bichuchu bichumbe chumbe
Hivi chuchu manake yani bichumbe chumbe, yani bimvuli tu, c'est-à-dire kivuli kipake na akili kwenye mtu anaenda nake kinaenda kinafuata kule.
bichumbe chumbe bivuli ikuwa mmanana
Unaona? Donc bakabafanya ile, donc bakabaita ile jina, alafu batu yetu kule bakakubali kule kusema twende na opération ile, bakakuwa na opération, bakapigana sana, bakapigana sana, na baada ya kupigana sana, faida nyuma ilikuwa nini? Baada ya kupigana sana, lakini sasa batu bakarésister, batoto ya nchi bakasema hapa hivi hivi hivi, nani force ya Congo imekatala kupigania nchi yetu, sisi tusimame wima. Kweli ilisaidia sana, sababu watoto wa nchi walipambana Mpaka kwa nguvu zao za mwisho. Wanasema neno moja, walisema neno moja ambayo walikwenda kuubisha, walikwenda kusahau kule mbele tulikwenda. Walikwenda sema neno moja, sema kama tutamalizika sisi wote tumalizike. Si ndio hivi? Kama tu itai, kama tu watu
Tuwa tuwe. Tuwe.
banje baitwa bote iba. Sasa ndio ile tulisema. Na kweli watu wakapigana sana. Na watu wakakufa, watu walikufa. Lakini sasa hili ilisaidia sababu RCD ilikosa nguvu ya kushuka kwenda Kinshasa, sababu ilikuwa obligé humu mu Est kila fasi kutia base, sababu ilikuwa nafanya pale penye abiko hako batu yetu wanaenda anguka pale bana occuper, bakakuwa obligé kutia base kila fasi. Wakati RCD sio wote tungali hapa, ba mingi bangali hapa waliona ile, na ndio maana balikosa sasa force gani yenye itakwenda Kinshasa kwenda kutosha ule bwana kule.
Sasa hivi
Raison ingine ilituma basifie Kinshasa, Zimbabwe, Angola na Bibi akabaita bakamsaidia kule. Ndio balisaidia kupiga sana kule, kupiga force ilikuwa préparée Goma kwenda kufanya atterrissage forcé kule Kitona, wakapigwa, wakazambaratika, wakakuja kumalizikia munani mu aéroport ya Ndjili kule. Bamai mai balikuwa kule nabo banze Kabutenge na bengine bangoma, bakabamaliza bote, mambo ikaishia pale kule vile ikaisha. Bikaonekana kwamba hakuna jinsi, vita inakwama. Vita ilikuwa préparée kwa miezi hii miwili tu wakamati Kinshasa, lakini vita inakamata mwaka, vita wakamata mwaka fin 99, fin 99 bale watu tena kama tunasema ONU, hiyo kitu tunasema sema ONU ONU ONU, hakuna tofauti na ONU na bale batu bale ba mwizi, bale ba impérialiste, bale ba capitaliste.
Mbili
Njo donc ONU njo chombo chao walikwenda kuunda sababu ya kutumikisha, kuwatumikishe kwa kuvunja nguvu za zingine nchi za nchi zetu. Ndio ile ONU ile wakatumikisha akili. ONU ikaita watu wakasema no no no, no, tusimamishe vita. Tunaona kama wanashindwa tena, sababu baliambia Angola, sema Angola achana na ile vita, tunapenda tumtoshe huyu Zimbabwe, achana na ile. Ndio maana walichukia yule mzee Robert Mugabe sana. Robert Mugabe na nani akasema si hatutaacha. Kwa hiyo tunajua Watusi wakikamata Kongo, ili avec uchumi wa Kongo, si hapa hatuna kitu, batakamata na hapa pote utawala wao, hatutaacha. Angola naye akakataa, alors inashindikana. Kwa hiyo ile vita inashindikana, tutafanyaje? Tuite wale watu sasa, tufanye vita vya kisiasa, turudie tena kumeza, tufanye vita vya kisiasa tena tena, banarudia kwa ile mawazo ya mbele, sababu nawaambia kwamba vita saa moja, vita ya siasa inakuwa mubaya sana kushinda vita ya risasi, sababu vita ya risasi utaona vita inatoka kule popo popo iko napiganiwa na njoo banaingia mwe mnakimbia mnaenda sema leo hivi tariki fulani nchi na mgini yetu inakamatiwa. Lakini vita ya siasa hautajua siku nyingine itakamatiwa. Na huko katika unaweza kuwa katika nchi hivi hivi watu wengi wako distrait hapa, wanajikuta wako na raha na raha na raha, kumbe nchi yuko chini iko inaenda.
inaenda
Ndio problem tuko nayo. Vita ya siasa ni mbaya sana. Ndio pale sasa wakaambia sema twende kule, twende tuanze kukutana, tufanye mikutano. Wakachagua mtu anaita Ketumile Masire, anabaita twende Gaborone, banakwenda kule, banasikilizana kule, munaona nefu kule, wanasikilizana nini? Kwanza walianza Lusaka 1. Lusaka 1 banaita watu, banafika kule Lusaka 1, banasema nini? Banasema no, kitu walisikilizana vitu vitatu je pense, ya ine ndio walishindana. Kitu ya kwanza walisikilizana cessez-le-feu dans l'immédiat, asema msipigane tena kwa haraka sana. ONU anasema bakasikilizana kama hatutapigana tena. Kitu ya pili bakasikilizana retrait de troupes à 5 km de front, kila watu warudishe majeshi yao 5 km, bakarudisha.
kilomita
Bakasikilizana kitu ya tatu, implantation de forces d'interposition mule muma front, il faut kukua nani force d'interposition. Njo wakati waliunda MONUC, ikabidi ONU ilete jeshi lake, ndio MONUC ikuwe kuikala katikati hapo, basichokoze hapa na hapo basichokoze hapa. Bakatia sawa, bakasema neno la ina nasema no, il faut tufanye gouvernement de large union nationale ya pamoja. Kabila akasema na banani tutafanya ile gouvernement na banani. Kama mnasema tufanye ile gouvernement, tuchague mu RCD mkongomani mkongomani mkongomani, sababu RCD iko constitué na bageni na sitafaa gouvernement ya large union nationale na wageni, vitu vikabloquer pale, ndio vitu vibloquer. Lusaka 1, vitu vikaishia pale. Lusaka 2 bakaenda bakashindana, vitu vinaishi. Bakaona tutafanya nini? Bale watu wakaona hata huyu bwana anabloquer vitu kabisa, ilifuu mtu tumuue na yeye, ilifuu tumuue tu, akufe tu, tutafute njia zote ya kumuua. Wakatafuta njia zote bakashinda, njia zote wakashinda. La politique c'est l'intérêt, ndio vile wanasema hapo hapo wa politicien intérêt gani? Bakamwendea nani? Parce que kule kulupango ya ku Palais de Marbre ilikuwa bataillon mzima ya Baangole ndio ilikuwa inachunga kule. Bakamwendea Angola parce que batu yote balitenter hao wote ba Joseph Kabila banapewa mission na ba Edi bote juu bamuue bo benye kuwa naye, bikashindikana. Hata balifika kuua kwanza ile ceinture yenye alikuwa nayo ya wale watu wa huku mashariki, sawa vile wa ndio ba Chula Matumbi tu sana wengine wengine Ngoma Christophe na wengine bote bakakamatiwa, bote bakakamatiwa kwela aibu, bakafanya nini? Bakauawa. Na wakati waliuawa bote, bakatafuta watafute wanani wengine, ilifo watafute namna gani Baangole banabakia, Baangole si bangali pale, Baangole ndio walikuwa bangali pale. Etats-Unis akamwambia Angola, asema we Angola unasema nini hivi? Nakwambia hivi, kama Savimbi iko kwako, ni mimi ndio natia Savimbi kule, na kama unatosha ile bataillon kule ku Palais de Marbre, mimi nitafanya nguvu niue Savimbi kule, umusacrifier Kabila akufa. Politiki ni intérêt. Akakubali Angola, akakubali, akaacha, akatosha ile bataillon kule. Finalement bakamonter maplan zao, bakafanya nini? Bakamuua Kabila. Akafanya nini? Kabila akakufa. Ndio vile alikufa. Donc balibadilishana, politique ni intérêt. Baada ya Kabila kukufa, itabidi bafanye nini? Itabidi sasa batie mtu wavo déjà iko préparé. Ule mtu wavo ni nani? Ule mtu wavo ndio Joseph Kabila. Hata hivi tunasemaka oh, mzee nani Rwecha alikamata alitia Joseph Kabila pale, akutia kushua yake. Alipigiwa telefoni na Etats-Unis, bakamwambia sema désormais usitie mtu mwingine pale, adui wasikuprofiter, wasiprofiter wale kavu hiyo. Kwa hiyo tafuta mtu wa ndani, na sisi tunakupropose na mtu tuko naona ni mtoto yake Joseph Kabila aikale pale, atawasaidia sana. Mkuu akakuwa politiki yake ilikuwa ya mfupi, mkuu akakubali, akamtia Joseph Kabila pale. Kumbe anatia nyoka yenye inaandaliwa. Une semaine après, Joseph Kabila iko ku pouvoir. Ese
Ibaro.
iko ku pouvoir, akaondoka, bakamuita Etats-Unis. Unasema nini juu ya programu? Ah, programu yetu, sababu baba yako kama anakufa, anakufa sababu mbili. Sababu ya kwanza anakatala kupana zile kilomètres. Ya pili anakufa sababu ule uraia ule ulipaswa kupewa wale batu Banyamulenge akupana. Mubile vitu mbili baba yako alipaswa kufa, na kama tulikutia we pale, tunapenda kazi iwe ifanye. Donc ile maaccord ya Lemera iheshimike. Joseph Kabila akaitika, akasema avec l'appui du peuple congolais kila kitu nitatimiza. Appui du peuple congolais, sasa mko naelewa ile,
Sana. Sana.
yaani kwa msaada wa Kongomani nitatimiza, kwa msaada wa sisi wa Kongomani kila kitu atatimiza. Ndio atakuja Kufika huku, kitu ya kwanza atafanya nini? Kitu ya kwanza anasema no, mambo ile mambo tulikuwa nafanya, balikuwa nafanya kule mikutano kule, ifu turudilie tena ile mikutano.
Ile mikuta.
Banaanza mikutano tena kule. Kwa ile mikutano wanaenda, banakwenda kusikilizana kule Pretoria, Afrique du Sud. Banaenda kusikilizana kule, asema hivi, tunasema hapa tangia leo il faut tufanye gouvernement moja sans condition. Bakasikilizana kufanya ile gouvernement moja, bakaenda kuunda, bakaanza kuwaza hiyo. Baada abayaunda ile gouvernement, ikakwenda kuonekana kwamba huku ku est ya Congo vita inaendelea sana, hata banafanya mikutano kule, huku vita RCD inapigwa sana na bamaimai. Alors tutafanya namna gani? Il faut tutafute namna moja, bale ba RCD bale ba maimai, tuangalie namna gani banapaswa kushambuliwa. RCD akafanya rapport kwa Nations Unies, akasema kwamba hivi tuko nasema na nyinyi hapa kuko babandi ku mashariki ya Kongo benye bako nachoma manyumba, kuua batu, kungola mashamba, kufanya vitu maviole tu sa bale batu ni baraia tu, banabeba masilaha tu. Mtusaidie hiki kikosi cha MONUSCO cha MONUC à l'époque, cha MONUC chenye kiko hapa, tufanye nacho vita ya kushambulia bale, tubadésarmer kwa nguvu, tubanyanganye mabunduki kwa nguvu, si ndio? Sio tutanyang'anywa mabunduki. Alors pale kwa kunyang'anywa bunduki kule kuna Nations Unies, ku Conseil de sécurité ya Nations Unies, ilibidi basiéger ile jambo. Wakati banasiéger ile jambo, ikaonekana kwamba haitawezekana Nations Unies iparticipe ku désarmement forcé ya bacivils. Au moment où ku désarmer par force itakwenda kuleta ingine mauaji, donc itaonekana kwamba Nations Unies nayo inacontribuer kwa kuua population, na wanasema ni population ilikuwa na maarmes. Kwa hiyo tutume batu kule bende baangalie, bafanye bamene enquête kule, ndio pale batatuma batu. Mzungu mmoja akajitolea. Ule mzungu jina lake wanaita Monsieur Raphael, ni journaliste belge na iko anatumika kwa Nations Unies. Ule mtu akakuja, akakubali kuja huku, pengine wote balikatala, yeye akasema mimi nitaenda kule, nende nijue kitu gani kinatoa watu wapigane kule. Wakati anakuja anapita pale la Tanzania, anafika Kigoma. Wakati anafika pale anatafuta mtu wa territoire ya pili, akakwenda kuona mtu wanaita Isa Pompo. Isa Pompo ni kijana moja wa Mubashinyange pale Baraka Luangela. Ule mtu bakamuitiliza, akasema no, il faut tunapenda utupeleke tout juste kwa bwana dunia, tuonana bwana dunia, twende Kilembwe, tuonana bengine ba mai mai na tufike fasi yote iko sous contrôle ya ba mai mai, tupite tuyue le pourquoi ya ba mai mai kupigana vita. Njo vile balikuya naye mpaka fasi banaita déjà ile inakuwa mu 2001, banaita fasi banafika fasi banaita hapana Mwayenga.
Mwayenga.
Mwayenga banapanda ile mulima banaita, wanafika Nemba, kufika Nemba wanakuja mpaka jinsi walifika kwa mzee dunia hapa kubashikarangwa Kananda, kutoka kule manjia ya mapori tu ndio wako wanapita na ule mzungu anafika pale, anaanza maenquête yake kuuliza, akauliza ni kitu gani mnapigana? Sasa tunapigana sababu tunavamiwa. Tunavamiwa na banani, mnavamiwa na banani? Asema na Banyarwanda. Banyarwanda wanakuja kusaidia RCD, hawakukuja huku sababu ya kubanyang'anya nchi. Asema hapana, wanakuja beko hapa huku mumilima beko humu. Bakasema siku mnasema labda ni Banyamulenge. Asema no, si hatuyo Banyamulenge, si tunayua Banyarwanda, bote ni Banyarwanda.
Banyarwanda.
Ndio pale mzungu alishangaa, anauliza Banyarwanda, unaita Banyarwanda juu ya nini? Na sisi tunajua wale ni Wakongomani. Akasema wale ni Banyarwanda, bale ni watu balikuja bali bakimbizi ba vita, bakaonyesha bale ni watu tunajua, tuko na mapreuves. Asa mulete mapreuves ya kuonyesha, s'il vous plaît. Balionyesha mapreuves, bakaonyesha document yenye inaitwa Voici le Zaïre. Kalikuwa ka kitabu kadogo kavere hivi, kako na drapeau na flambeau hivi ya moto hivi.
Drapeau ya rouge, flambeau ya moto.
Kale ka kitabu kana définir 450 tribus ya Congo. Bakaonyesha sema muhesabie kule, muangalie Banyamulenge kama beko mule.
Bakaangalia zile tribu zote pa kuangalia hivi Munyamulenge akuwake. Sauf Rutshuru kuko watu wanaitwa Benyarwanda beko pale. Beko mu Masisi na mu Rutshuru. Lakini mu territoire zote za Sud Kivu hamuna ile jina haiko hapo. Katiba yetu, constitution yetu, constitution ya Mobutu ilikuwa pale. Mimi à l'époque nilikuwa commandant compagnie mwa ile wakati. Balifika Lulimba pale. Tulibatoshea document ile constitution ya Mobutu ambayo inasema mu article yake ya 10 ilikuwa inasema iko considéré congolais d'origine. Mtu mwenye ali ya ethnie yake iliingia mu République démocratique ya Congo na kuoccuper ile espace mwa ile nchi avant la date de 1885, date de partage de l'Afrique. Kama ethnie yako iliingia mwa ile mbele ya ile date, vile weye uko mkongomani halisi. Kama ethnie yako iliingia nyuma ya ile date, na uko mkongomani, uko mgeni. Ese
Eba.
pale mzungu yote ile aliona, watu walimuonyesha. Alors sisi tulikutaniwa wakati maenquête yake, wakati yako nauliza vile, akapita akabeba mapreuves ya kuonyesha kwamba kweli kweli hawa watu ni banani, hawa watu ni wageni. Akaingia Kilembwe, Kilembwe akafika kule kwa mzee General Padiri, version ilikuwa moja tu. Akarudia akaenda Kinshasa, Kinshasa akapata avion anaenda Nations Unies. Kule alienda na New York, Conseil de sécurité des Nations Unies, bakamuita bakasema rapport yake, akasema mimi kenye naona kule na preuve njoi, bale watu ni bageni. Muangalie katiba yao ya nchi, muangalie jinsi kitabu hii document hii abeko hamu. Kwa hiyo wale watu ni wageni. Sasa kule akili ikafanya nini? Nations Unies akili yote ikahangaika. Sasa tutafanyaje? Bale watu hapana njia. Blocage nyingine tunaipata hii. Nations Unies ikadécider kitu moja. Nifuate mie mzuri na mwa ese.
Eba.
Nations Unies ikadécider kitu moja. Ikasema bale batu bale ba mai mai bale benye kupigana juu ya ile nchi yao, il faut baingie wapi? Parce que baliuliza Monsieur Raphaël kule kulikamatiwa ba missionnaire catholique kule Baraka na balibaua. Raphaël akasema hapa ba missionnaire catholique mimi nilibakuta beko vivant, beko bazima, beko pa seulement tu beko mu santé, afya yabo haiko mzuri. Bakatolike balikuwa Monsieur Elia na Monsieur Mazuki, balikamatiwa pale Baraka ile wakati, bakabakia nabo kupori huko. Bakasema eske wale watu tunaweza baona bakuye pour ba justifier ke kweli kweli biko nani. Ule mzungu akasema ndi kupitia ile njia moja. Pompo bakamtumia franga Kigoma, akakuja mpaka kufika kwa Chikalango, akabeba wale watu wakaenda nao Kigoma. Kigoma balipitia fasi wanaita Kizozi pale, bakavuka Kigoma, wale watu wakaenda mpaka Vatican. Vatican ikawapeleka kwa Nations Unies. Nations Unies kabauliza, sasa mweye mnasema nini? Mnasema mlikamatiwa je? Asema tulikamatiwa, balipiga pale Baraka bakakutukamata. Abakubatesa, sema abakutupiga wala kutufanya chochote, bali tulinda mzuri. Na hivi tuko nasema hapa, unaweza nipiga risasi sitakufa sababu alinitia dawa mu mwili.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa.
Na wengine wote karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.